Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu na ni chama ambacho ili kiendelee kuwa madarakani kinahitaji watu, na uongozi wowote msingi wake ni watu. Kwa mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili nimeamua kujikita kabisa na kujielekeza kwa watu. Nafahamu wako baadhi ya watu wachache ambao wako hapa Arusha kwa maslahi yao binafsi. Wameweka genge lao wenyewe kwa ajili ya kupiga dili na kwa ajili ya kufanya ufisadi na wizi kwenye halmashauri yetu na kwenye masuala ya maendeleo. Hicho ni kitu ambacho mimi binafsi nimekataa, kwa sababu wakati tunaomba kura kwa wananchi tuliwaahidi kwenda kuwa sauti yao, kwenda kusimamia maslahi yao, kwenda kupambana na aina yoyote ile ya uonevu, ya wizi na changamoto yoyote ile. Kwa hiyo wako baadhi ya watu wamekuwa wanasema mbunge, mbona pengine uelewani na huyu, mbona uelewani na huyu. Nataka wananchi wenzangu waelewe, yako maeneo ambayo hata ashuke nani hapa hatuwezi kuelewana. Mfano leo amekwenda halmashauri mtu pale, wameiba fedha milioni 103. Baada ya kuungana tutetee rasilimali za umma, wako baadhi ya watu wanaungana kwenda kutetea wahalifu. Hivi leo ninavyozungumza hapa, wakati Rais Samia anapambana na ufisadi kwenye nchi hii, wakati Rais Samia anatafuta fedha mbalimbali kwa ajili ya kusimamia shughuli na miradi ya maendeleo, leo serikali yake inakamata wahalifu ambao wameiba fedha za umma, ambao leo wako mahakamani, lakini bado viongozi wa serikali yake hiyo hiyo katika mkoa huu na wilaya hii wanakwenda magereza, wanakwenda kumtembelea mtu ambaye ameihujumu na ameibia serikali. Sasa matendo kama hayo nadhani ni dharau pia kwa mamlaka. Matendo kama hayo sidhani kama tunatakiwa tuungane ili tuonekane tuko kitu kimoja. Mimi mtu yoyote ambaye atakuwa kinyume na maslahi ya wananchi, tutaendelea kupingana hadharani na tutapingana asilini, kwa sababu dhamana iliyopewa na wananchi ni dhamana kubwa sana. Mtu yoyote angeweza kupewa, na mimi sijapewa hii dhamana na wananchi kwa sababu nina sifa kwa watu wengine. Mimi naamini nimepewa kwa neema tu. Kwenye kupambana na haki haijawahi kuwa kazi rahisi. Wewe soma Biblia, soma msahafu. Watu wote ambao wanasimamia haki na kweli lazima wamekuwa na misukosuko. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 5. Miaka yangu 5 hii sitakubali kucompromise na mtu yoyote kwa ajili ya kuwasaliti wananchi wa jiji la Arusha. Kama kuna mtu anaamini kwamba eti kwa sababu nimepinga ufisadi, kwa sababu nimepambana na wezi katika halmashauri, basi itakuwa ni sababu pengine huko mbele ya kupigwa vita nisipate ubunge, mimi ile jambo halinitishi. Nikikaa miaka 5 nimesimamia haki, nimepambana na wezi, nimelinda maslahi ya wananchi, nimewatetea wananchi walionituma, hata kama ikiwa gharama yake ni miaka 5, mimi kwangu itakuwa ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo asitokee mtu yeyote ambaye anaweza kafikiri kwamba mimi naweza nikatulia eti kwa sababu naamini kuna kikundi ambacho kinanufaika na wizi huo kinaweza kikanipiga vita. Kama wanapiga vita waendelee, na mimi ndio maana napiga ndani na nje. Niko napiga ndani ya chama, napiga na kwa wananchi. Tukafika 2025 wananchi wataamua.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.